Mambo vipi?
Mambo salama, niko poa,
Kwaje? Na mbona umeboeka hivi?
sijaboeka, nakuanga namna hiyo.
Ama wewe si wa serikali?
Mimi sio wa serikali.
Ehe. Ndio maana umeboeka, maisha inawapeleka aje?
Maisha ni mbaya, maisha ni mbaya kabisa.
Mbaya aje? Na nasikia watu wanasema sahii Rais William Ruto amefanya kila kitu, ameweka unga sahii ni 100 and something, na kitambo wakati wa Uhuru ilikuwa 200.
Unajua huwezi weka unga ikuwe 126 ama 156 na hiyo pesa ionekani. Pesa kitu inaleta mwananchi wa kawaida anasikia mzuri ni circulation ya pesa kwa mwananchi. Kama hakuna circulation, hata uweke unga shilingi 1, hakuna kitu unaweza saidia. Yeah.
Naona hiyo maneno unarada sana sana, lakini nilikuwa nataka tuanze na pale the broad based government. We have something called broad based government. According to you, unaelewa vipi or how do you understand the broad based government?
The broad-based government vile mimi naielewa kiupande yangu, the broad-based government ni kitu haiko, because broad-based government unaambiwa sisi wa Kenya tuko kwa broad-based government, na Raila mwenyewe anakuambia yeye ndio bado opposition leader.
Guy, ni kama wewe huko kwa broad based,
I'm not part of the broad-based government. Yeah, I'm not part of it. Mimi sikubaliani na hiyo maneno ya broad-based government because the broad-based government tunaambiwa kwa mdomo, lakini sio kwa vitendo. Kama tungekuwa na broad-based government, Raila Odinga angewachia Kalonzo Musyoka opposition leader, naitwa leader of minority, angewacha.
anamwachia aje na yeye haana hata MPs wengi kule parliament?
Unajua kama mimi ni upinzani na nimeshaamua nimeingia kwa serikali, inafaa niwache hiyo nafasi mtu mwingine achukue kulingana na sheria na katiba, kanuni vile imeandikwa kwa katiba.
Ah, tuko na opposition kwa katiba kweli?
Yeah, tuko na leader of majority, leader of minority.
And opposition leader.
Ni minority. Yeah.
Poa poa. Sasa wewe unasema ya kwamba hautambui broad based government. Okay.
The broad-based government ni kitu haiko. Yeah. Haiko totally. Broad-based government, Raila yuko kwa hiyo serikali. Raila mwenyewe yuko kwa serikali.
Hebu tuambie mbona unasema hivyo?
3 weeks ago nimekaa na mtu anaitwa PA ya Raila, anaitwa Keta. Nikamuuliza swali, kwa nini musialawe youth zetu sasa waungane na serikali? Akanijibu, umeshaona serikali yoyote ama mkuu ya mwanajeshi wowote duniani kama anachukua wanajeshi wake anauzia komanda ya jeshi fulani? Nikamwambia sijawahi ona. Na sasa unafikiria hiyo kitu mimi naweza fanya?
Unajua nyinyi Wajaluo na proverbs. Maybe hii ni proverbs tu yenye umekuja nao kuniconvince.
Sio proverbs. Mimi nakwambia ukweli, 3 weeks ago nilikaa na huyo mtu chini na akaniambia namna hiyo. Akaniambia tuwezi kubaliana kupeleka watu wetu kwa Ruto na tujui kesho itakuwa namna gani, na kesho bado saa zingine tutafungua tena vita ingine. Nikishapeleka wanajeshi huko nitafanya namna gani?
Sijui tuambie.
Hatutakuwa na wale watu wa kupigania sisi. Sasa lazima tu maintain military yetu tuwe strong. Sisi hatuko kwa hiyo serikali. Serikali wale watu walienda kwa hiyo serikali ni wale watu walikuwa na tamaa ya kupata mshahara na kupata pesa mingi.
Na nikaa Raila anacheza na akili ya Wakenya kwa sababu ya kwamba unapata hao waziri wao ndio wanasema ya kwamba ni Raila Amolo Odinga ndio aliwapeleka kwa serikali, na kila mahali wanapoitembea wanasema ya kwamba wanaunga Raila na President William Ruto wafanye kazi pamoja hadi 2027. Sasa kwani ni nini hatuelewi ama ni tu Raila anacheza na akili ya wananchi?
2027 kwa view yangu, Ruto ataenda nyumbani.
Ni nani atampeleka?
Ruto ataenda nyumbani, hata kama ni umbwa atakuwa amesimama nayo, umbwa itapeleka Ruto nyumbani.
Ati
Hata kama ni umbwa itapeleka Ruto nyumbani.
mbona unalinganisha president mzima na umbwa?
Silinganishi president na umbwa, lakini nimesema because sisi wa Kenya tuko na shida moja. Wakati Ruto alikuwa president, alikuja akakuwa deputy president, tuliamini Raila anaweza kuwa president, na waliungana na Uhuru na Raila hakukuwa president. Today Ruto ule alikuwa mbaya, ule wa Kenya wakukuwa wanataka kuwa president, ndio leo president. Kwa nini? Na Raila ukimuuliza by that time, Raila anajua mzuri yeye ndiye angekuwa president, na anajua kwa nini hajakuwa president, anajua kwa nini hajakuwa president.
Maybe Raila ni a loser cause hata AU seat ali lose.
Kura ya Kenya ipigwi na wananchi wa Kenya. Kura ya Kenya, kukuwa president Kenya inapangwa na system.
System gani yayo cause Raila alikuwa kwa system deep state.
Raila hakukuwa kwa system, na Raila hajawahi kuwa kwa system, na system haijawahi kubaliana na Raila since Raila aanze kusimama mpaka leo. Raila hajawahi kubaliana na system, na system haijawahi kumkubali
Mbona?
because kulingana na sera zake, yeah.
Okay, nilikuuliza swali lingine hapo nikakuuliza ni nani kwa mtazamo wako ni nani anaweza peleka Rais William Ruto nyumbani 2027. Hapo nayo ukasema hata kama mbwa ama ni nini itampeleka. Inaweza kuwa kweli mbwa anaweza simama hadi wananchi wampigie kura.
Ndio nasema nataka nikujibu uelewe mimi. Ruto alitumika na system ikampatia uongozi. Vile walikubaliana na system, system ikapata kama hawezi fanya vile walikubaliana. System ndio ilitoa Gachagua kukuwa deputy president. System ikajua kama wametoa Gachagua, Ruto atabaki kama ni weak. Wakampatia Raila amsaidie ndio wanajeshi wasichukue uongozi. When the times comes, Ruto will go home. Saa ikifika, Ruto ataenda nyumbani because Ruto anatuconfuse sisi wa Kenya because aliagree na wale watu, zile vitu aliagree na wale watu sisi hatujui. Na hii vita anaweka na wananchi, sio vita ya wananchi, ni vita yake na system ile ilimweka kwa uongozi. Sasa tunakuja kwa hii maneno ya vita ya Ruto na wananchi. Ruto anachukua sira yake ile ametoka nayo kwa watu wa system, anatuwekea sisi wananchi, because Ruto, serikali ya Ruto haina pesa. Kwa nini sisi wa Kenya tusijiulize kwa nini serikali ya Ruto haina pesa? Ruto alikubaliana na IMF, Ruto akakubaliana na Britain atachunga mashamba zao. Ruto akakubaliana na IMF ataongeza ushuru kwa wananchi. Ruto akakubaliana na Amerika zile resources zile vitu wa American wanataka atawapatia. Wakati alikuja kugeuka, ndiyo maneno ya Gen Z ikatokea. Wakati hiyo maneno ya Gen Z ikatokea, ndio Ruto anataka kutolewa mamlakani. Ruto wakati hii kitu ilianza alikuwa amechukua kama ni mchezo. Baadaye akakuja kugundua hii kitu iko serious. Kama iko serious, wakati Ruto alienda US, ile hajawahi enda mpaka leo. Unaweza kumbuka Ruto alisimama US kama anasema NGO fulani ndiyo ilikuwa na fund Gen Z. Alikuwa anamaanisha nini?
Sijui tuambie.
Na hiyo Gen Z election ya 2022 kwa nini ilikuwa inamfund?
Tunangoja jibu.
Yeye ndiye anafaa kujibu, sio mimi. Sasa sisi kama Wakenya leo, shida ile tuko nayo ni shida moja. Shida ile inafaa tupigane nayo ni shida ya kukopa madeni kila siku na kukubali sisi Wakenya. Ruto akuje atuambie deni ni pesa ngapi na anataka tulipe pesa ngapi, na tulipe hiyo pesa. Hiyo deni ikiisha, atuambie deni tumemalizana nayo, sasa tunaanza Kenya mpya ile haina deni. Na hiyo ajenda imeshinda Ruto kukuja nayo. Sasa anaweka hasira yake kwa wananchi, ile ifai. Wananchi they were very innocent. Saa hii ukienda SHA ifanyi, ukienda education ameharibu, na ameharibu, analeta hii confusion ndio watu wasijue ni nini inaendelea, lakini anajua shida ile Wakenya wako nayo, anajua Ruto mwenyewe anajua because wanatufunika macho. Shida ile iko hapa Kenya ni shida ya mzungu, na hii mzungu tunaweza wachana nayo aje ndio tukue tuko uhuru, because wazungu wa saa hii ni weusi kama sisi, ndio wameungana na wazungu wa kutunyanyasa. Sasa tunataka ule mtu anaweza toa hii kasumba ni nani? Mtu anaweza toa hii kasumba ni Jimmy Wanjigi.
Ha, kumbe ndio maana ulikuwa unasema hata mbwa, yani hauko unataka kusema mwenye unaona anaweza toa price kwa kiti. Okay, umesema tayari, umesema Jimmy Wanjigi. Tuko na Jimmy Wanjigi, Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i. We have Morara also, Kebaso is also there, and also we have a certain the Kisii, no, the Mumias ni Busia, Okiya Omtatah.
Okiya
Mbona umesema tu Jimmy Wanjigi and we have
Omtatah hiyo hapana. Okiya Omtatah sio, hawezi maliza hii maneno. Matiang'i hawezi.
Au na Gen Z, na sasa nimesikia ya kwamba umeongelelea maneno ya Gen Z, ni kama una support Gen Z na Gen Z wenyewe ndio wali propose mtandaoni wakisema wanataka Matiang'i. Mbona unasema Matiang'i hawezi?
Unajua, wacha nikwambie, Matiang'i alikuwa minister wa internal security duration ya Uhuru Muigai Kenyatta. Tumeona vitu Matiang'i amefanya. Watu wameuliwa River Yala, watu wameuliwa Shakahola, watu shamba ya Mathare. Matiang'i ni dikteta kama Ruto. Matiang'i hawezi. Matiang'i hawezi.
Mbona hawezi? Ukajibu ni dikteta kivipi?
Ni dikteta kulingana na maoni yangu na vile nimeona kama anafanya vitu zake, ni dikteta.
Ni nini Matiang'i alifanya yenye inafanya faa useme yeye ni dikteta?
Unaweza kumbuka wakati wa Raila, Baba when you are away, nilikuwa kwa hiyo msafara. Nilikuwa ukiangalia Raila alikuwa amepanda gari ya Mercedes Benz ya white. Ukiangalia hiyo clip utaniona nilivaa jacket ya brown. Wakati tulitoka airport ndio tufike Jogoo Road City Stadium, vijana 16 walikuwa wameuliwa tayari, innocent people, ile hawajui ni nini inaendelea na hawajui wanauliwa kwa nini. Kufika Upper Hill ilikuwa watu 72 wameuliwa, na hiyo ni Matiang'i, hiyo ni wakati Matiang'i alikuwa kwa hiyo kiti. Sasa Matiang'i hawezi suluhisha shida ya Wakenya because Matiang'i ni puppet ya watu wengine. Matiang'i ni watu wengine wanamtumia. Msungu mweusi, mzungu anamtumia
Nani huyu?
Uhuru Muigai Kenyatta, na tutaki maneno ya project ya watu, tunataka wale watu wanaweza toa hii nchi kwa mnyororo ya wazungu weusi.
Na uko na hakika ya kwamba wale Gen Z ambao walikuwa wanataka Matiang'i akuwe rais watavote Matiang'i ama macho yao itakuwa imefungika?
Gen Z ni watoto wetu na ni watu kama sisi, na tutawaongelesha waelewe, na tutawauzia wajue ubaya ya Matiang'i na uzuri yake. Tutajua tukifika hapo. Yeah.
Okay. Mbona una support Jimmy Wanjigi?
Jimmy Wanjigi, ukiangalia hizi serikali zote tangu Kibaki aanze, Moi aende, Kibaki achukue uongozi, hizi serikali zote tukiwacha ya Kibaki peke yake, kila serikali ikikuja inapigana na Jimmy Wanjigi.
Mbona?
Umeshawahi jiuliza kwa nini zinapigana na Jimmy Wanjigi?
Ndio tunataka tujue sahi.
Zinapigana na Jimmy Wanjigi because Jimmy Wanjigi ni mtu ako na akili na ako na maono mazuri kwa Wakenya. Kama Uhuru ameingia uongozini, Jimmy Wanjigi alikaa na Uhuru Muigai Kenyatta wakaelewana, mimi nataka contract ya railways, standard gauge railway. Jimmy Wanjigi akakubaliana na yeye, wakasign agreement, mimi munipatie hii, nitajenga hii kutoka Mombasa mpaka Malaba na 48 billion Kenya shillings. Uhuru akiingia uongozini akageuka Jimmy Wanjigi. Wakati amegeuka Jimmy Wanjigi akachukua hiyo contract akapatiana dada yake, sijui mama yake, akaongeza hiyo ikatoka 45 billion ikaenda 379 billion Kenya shillings, na imejengwa imefika Nairobi na imefika ni Naivasha kwa shamba ya mama yake, kwa shamba yao. Hizo pesa zingine imeenda wapi? Hatujai explainiwa hii pesa imeenda mahali fulani, hiyo pesa ingine nani alikula, na hii pesa kwa nini ilikuja ikapigiwa bajeti ingine ile ikukuwa inafaa. Hakuna mbunge yote ameshawahi uliza hiyo swali. Leo hii Uhuru alijenga naitwa nini, Super Expressway. Expressway Uhuru ndiye alichukua contract akapatia mama yake, akaenda akatafuta wa Chinese.
Hiyo barabara sio ya hiyo barabara sio ma Chinese walijenga, ni Mama Ngina Kenyatta ndiye alijenga,
Si China?
sio Chinas. Chinas ni wale watu wanatumika kwa manpower, wenye kampuni ni Wakenya wenyewe. Wenye hizo makampuni unaambiwa ni Chinese, ni